Head movement nzuri, kuna muda na bob, ili mradi kwamba atumie muda mwingi kwa ajili ya kudefense na sio kushambulia. Ndio kitu ambacho kimeonekana katika round hii. Lakini katika round hii ni round ambayo ni championship round, yani round ya ushindi. Yeyote anaweza kashinda, knockout anaweza katokea, na kama fight ikiisha maamuzi yanaweza kwenda katika meza ya majaji. Kwa hiyo ni fight ambayo kila mtu anaweza kuhitaji zaidi kudominate zaidi fight, lakini mpaka sasa mbona amecheza vizuri, ufundi umeonekana.
Hadi hivi sasa kila mtu amecheza vizuri, ufundi umeonekana. Niko hapa na Dani, mtaalamu pia wa masumbwi huyu ambaye pia anakifuafua hapa katika gym ya Mafia. Mchezo mtamu, mchezo ambao umetoka kuwainua machampioni. Tunamwona hapa Abdurrahmani Magoma na Idi Khamis. Kwa upande wako hasa ni mchezo wa namna gani, ikiwa pia kuna kijana wenu pale katika ring?
Ya mchezo unavyoonekana ni mchezo mzuri sana na nategemea ushindi kwa Magoma kwa sababu mazoezi alikuwa anafanya hapa sio ya mchezo. Mazoezi mazito, kwa hiyo mimi naamini atashinda hii mechi. Kwa hiyo tutegemea ushindi.
Pengine kelele ambazo zinaendelea katika ringi hapo, mashabiki wamekuwa wakimwimba Magoma Magoma. Una imani ya asilimia ngapi kuona Magoma anaondoka na ushindi, lakini pia anaendeleza heshima katika jimu yake akiwa nyumbani?
98% anashinda vizuri, yani na hakika anashinda vizuri. Kwa hiyo tutegemea ushindi yani.
Tegemea ushindi.
Ya wa kutosha kabisa.
Salamu kwa mashabiki wengine wa masumbwi.
Ya mimi naomba tuendelee kufuatilia live pale YouTube Mafia Online TV, waendelee kuangalia burudani.
Bana, huyo ni Mr. Dani ambaye yupo hapa sako kwa bako akifuatilia mtanange huu mkali kweli kweli. Kama vile ambavyo umetoka kuniambia kuwa amekuwa akidefend Idi Khamis, pengine tunaona hapa kuwa hakuna dalili yote ya KO ama mmoja wao kuenuka, tayari kibao kimeshapigwa. Endapo itamalizika hivi, unaona dalili yote kwa ushindi kwa nani?
I say inaweza kuwa ni matarajio ya majaji kwa sababu fight imejionyesha, kwa sababu mabondia wote wameshambuliana, mabondia wametawala pambano, mabondia wamedefend vizuri. Kwa hiyo vitu vitatu muhimu katika ngumi vimepata kuonekana kwa mabondia wote wawili. Kwa hiyo majaji ndio watabidi waumize kichwa kwa upande wao, lakini yote atakayeshinda kwangu naona ni sawa.
Yoyote atakayeshinda kwake anaona ni sawa. Maneno ya Nari huyu. Niko naye hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi kimbinu na kiufundi zaidi. Tusikilize kule nani ambaye atashinda. Mimi naacha mic hapa, tusikilize mbele.
Pale meza kuu ndio ambao basi tutajua nani ameweza kumtwanga mwenzake ama kumpiga mwenzake. Kumbuka nilikuwa na jaji watatu akiwemo Rajabu Super D pamoja na jaji namzungumzia Kisiga, bila kusahau jaji nambari 3 Joy Fasto, yani Ramazani Joe Fasto. Kutoka pale meza kuu ndipo ambapo basi tutapata nani amefanya nini na nani kampiga nani. Tuwe pamoja namna hii.
Bana, katika ring pale namuona kijana wa Mafia Mudi akiwa na kaka yake ambaye anapiga mabreka pale. Hawa ni watoto wa nyumbani, wako hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wana msupport kijana wao. Idi Hamis naye akiwa na kocha wake. Msikilizaji hapo tusikilize kule nani anakwenda kuondoka na ushindi.
Matokeo yamekwisha kutufikia. Ilikuwa ni pambano la raundi 6 kati ya bondia Abdurrahman Magoma kutoka red corner dhidi ya Idi Hamisi wa blue corner. Matokeo ni kama ifuatavyo. Jaji namba 1 ametoa 57 red corner, 57 blue corner. Jaji namba 2 ametoa 57 red corner, 57 blue corner. Jaji namba 3 ametoa 57 red corner, 57 blue corner. Kwa matokeo ya majaji ni majority draw.
Yeah. Haya, tunaona namna hii wakiwa wanapeana sapoti, basi naomba mabondia mwende pale dakika moja, natoa dakika moja.
Kwa sekunde 30 mechi imemalizika draw. Unaizungumziaje?
Kama nilivyosema ni fight ambayo imejionyesha katika nyanja nyingi za kiuchezaji. Nimesema mabondia wameshambuliana kiufanisi, yani ngumi zimefika kwa usahihi zaidi na ngumi zimepigwa kiutaalamu zaidi katika kupigwa, kama left hook inapigwa left hook vizuri, right overhand inapigwa vizuri, kama jabu jabu inapigwa vizuri.
Kwa upande wa defense pia tumeona bondia ambao wamedefend vizuri na hata kupesa zaidi fight. Kwa hiyo vile vitu vitatu katika nguvu vimeshiba, ndio maana fight imetoka kwa matokeo ya draw.
Bana, turudi kwa Dauka Abraham Somba kwa ajili ya kuzungumza na mabondia.
Hivi hebu tuwakumbushe watu, kabla ya fight uliniambia nini kuhusiana na Idi Hamisi?
Hapana,
Toboa mwanaume.
Hajatoboa, nimempiga.
Umempiga?
Wenyeji wa ngumi wote wameona.
Gervonta umempiga?
Nimempiga asubuhi huyo, hata remechi yeko.
Amekupa changamoto gani?
Hajanipa changamoto yoyote.
Mweupe kama tishu.
Sana.
Ha?
Asubuhi kabisa.
Raundi gani kwako ilikuwa tafu mwanangu?
Mimi raundi zote nimecheza vizuri, hamna raundi hata moja aliyosumbua. Kweli.
Udhaifu wake uko wapi?
Huyu bondia ni mzuri. Ushaona bwana. Lakini mimi nakubali matokeo yaliyotoka. Siwezi nikakataa matokeo. Kwangu mimi bondia bado sana, afanye sana mazoezi. Umeona? Mimi nilikuwa namchezea kiakili, yani nilikuwa namfundisha ngumi, sitaka kuja kuminyana.
Bwana, nilikuwa nasikia wanakuambia manuva. Hivi manuva maana yake nini?
Manuva mwenyewe alielewa, mwenyewe imemkuta. Muulize manuva nini?
Unawaambia nini Tanga sasa baada ya fight hii?
Wenzangu wa Tanga wanakwenda wanakuja kunisupport na wanasubiri kwa hamu sana. Kwangu mimi game nimeshinda. Kwa wao game katoa draw, kwangu mimi nimeshinda. Na ngumi ameona.
Bwana mwalimu wewe, kijana wako anasema kashinda japo imekuwa draw. Kwako mtazamo wako ni upi?
Tumeshinda fight lakini imetolewa draw ili tusionekane kwamba Mafia wanapendelewa kwa sababu labda ni kampuni kubwa ama vipi. Kwa hiyo imetolewa draw na tumeridhika na majaji kwa maamuzi yao.
Wewe binafsi matokeo umeyachukuliaje? Kipi unaenda kumboreshea kijana wako?
Nimeyakubali, nitakwenda kumuongeza ujuzi kijana wangu sababu kuna mapungufu hapo, na kwa vile chipukizi kuna mambo kidogo kidogo yataongezeka.
Shukrani sana. Bwana Idi Hamisi, watu walikuwa wanakuchukulia kama blazameni fulani hivi kutoka Manzese na Kuchangame. Niambie, fight ilikuwaje kwa upande wako, lakini alikuwa ni mpinzani wa aina gani?
Bwana, fight yangu bwana, mimi naona kawaida sana.
Gervonta Davis?
Hiyo kawaida. Kwa sababu jana kwa anasema bwana mimi naitwa Gervonta Davis, na mimi Gervonta Davis namfuatilia na namjua uchezaji wake tofauti na huyu anapocheza. Hachezi hivyo Gervonta Davis.
Huyu anachezaje?
Raundi mtu kama mimi raundi tatu asifiki kwa Gervonta. Gervonta bondia, yani bondia wa taifa lake ambaye ameshinda knockout mechi kama 28. Mechi ana mechi 30 kitu kama hizo kashinda zote. Kashinda knockout mechi 28. Kashinda kwa point mechi 2, hajawahi kupigwa hata mechi moja. Sasa hivi je, atakuwa Gervonta.
Huyu anacheza kama nani?
Na vile vile yani kacheza mchezaji wa kawaida sana kutokana na vipi? Mimi nimempiga na watu wameona. Unaona? Mimi jana nimekata kilo 3 hapa, nimekuja bila kula, nimekata kilo. Kilo kama 3 nimekata hapa bila kula. Na nimekuja kucheza na nimemaliza naye na nimempiga. Ila hapa wamefanya kama vile kumpa sare. Lakini bondia kawaida hawezi kufanisha Gervonta, afanani kabisa. Yaani anajipa ukubwa sana. Yaani alipofikia niseme kama ndio anacheza kwenye kilo ambazo niko si yani jana ambapo sijakata kilo, yani wasingefikia raundi ya 3.
Kimo chake kija kugharimu kwa sababu alikuwa akikata akiingia ndani pia.
Mimi ninavyojua mtu kama yule mfupi inabidi akusanya sasa ingie ndani. Na mimi vile vile kwa chana hivyo jana nimekata kilo nyingi. Alikuwa na uwezo kunipiga sana knockout. Lakini kashindwa kutana na yeye ngumi hajui.
Na ulikuja bila kula.
Nani kiufupi jana mimi nimekuja hapa saa kitu kama saa 6 nimekata kilo 3. Kocha yake mwenyewe alikuwepo hapa. Bila msosi. Na leo nimekuja nimemaliza. Kama kwa Gervonta akinipiga knockout hapa.
Bwana, mashabiki zako wanakusikiliza.
Wameona kibao kinagonga na mshambulia raundi napiga ngumi nyingi nyingi hapa tunaona.
Sekandi wako Mosin Kizota alikuwa anasema kizunguke hicho. Alikuwa anamaanisha nini?
Alikuwa anamaanisha bondia kawaida sana. Ila kutokana na mimi nimekata kilo nyingi sana, ndio maana nilikuwa mzito sana kumzunguka. Lakini ningekuwa katika uwezo wangu, ningekuwa namzunguka muda wote, asingekuwa ananipiga.
Zungumza na mashabiki wako kupitia Mafia Online TV.
Bwana, mashabiki zangu, kikubwa support tu, na mimi nafanya mazoezi na mchezo huu sitanii kwamba nacheza tu bali nafaidisha watu, bali nacheza imani nijifurahishe mimi kwa maisha yangu. Nije kuwa mtu mzuri baadaye, nije kuwa bondia mkubwa baadaye, nicheze nchi nyingi, niwapige watu wengi.
Mwalimu, njoo tumalize, alafu baadaye IBRAHIM CLASSIC pia atanipa mtazamo wake kuhusiana. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Subiri, hapa ni Mafia. Bwana kocha, kijana wako amecheza, niambie mtazamo wako kuhusiana na kiwango cha bondia wako.
Bondia wangu kacheza chini ya kiwango.
Anacheza chini ya kiwango
sana kabisa, kwa sababu weight aliyechezea si weight yake. Kwa hiyo hata hivyo nimempongeza kwa sababu huyu aina ya bondia aliyokutana naye, unajua mcheza kwao utunzwa. Hapa ni CDA, kwa hiyo chochote lazima tukubaliane nacho. Hata hivyo kitaalamu kwenye mchezo unapokuja ugenini unatoa suluhu, wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi.
Maneno kujifariji.
Hapana, wewe ni mshindi.
Na kuna raundi gani ambayo kwako uliona changamoto kwa bondia wako? Maana yake kuna kipindi maelekezo yalikuwa mengi.
Hapana, sisi walimu kila raundi ninatoa maelekezo. Sijaona changamoto. Nimeona bondia wangu alichokuwa, yani yuko wiki sana. Yuko wiki.
Asante.
Asante sana. Bwana Ibra, tumalize kidogo na IBRAHIM Classic, King Classic.
Tutarudi naye huyo.
Ngoja tumalize naye. Hii ni raundi ya pili, watu wanataka kumsikia. Ibra, so far umetazama mapambano. Tathmini yako kuhusiana na mapambano ambayo yamechezeka hapa yakoje?
Mapambano ni mazuri, tunamshukuru Mungu. Mapambano ni mazuri, yameenda vizuri mpaka dakika hii unavyoona watu wanacheza ngumi za ufundi, watu wametrain kweli kuja kupigana. Yote kwa yote kusema kwamba pambano bado yanaendelea, tuzidi kuangalia ngumi nzuri.
Bwana,
Na vile pia kwamba Mafia Boxing Promotion wameandaa fight kama unavyoona, fight sio za michongo, yani watu wapigane, wakishapigana hapo mshindi anatoka na mshindi kweli, akipigwa umepigwa.
So far fight gani wewe kwako imekugusa?
Fight zote zimenigusa, fight zote nzuri, ziko vizuri, unaona wanacheza, watu wanafurahi, wanashangilia. Kwa hiyo fight zote ziko fresh.
Watu wanakusubiria Ibrahim Classic lini tena unarudi ulingoni?
Hivi karibuni, yani miezi ya karibuni, kwa hiyo nitawapa surprise. Kwa hiyo mpaka sasa mimi niko kambi na train kwa sababu ya fight yangu. Yeah.
Na mpinzani kutoka Tanzania, Afrika ama nje kabisa?
Hapana, mpinzani anatoka nani wapi? UK, Uingereza.
Na ni fight ya mkanda au ya kumaliza ubishi?
Itakuwa ya mkanda.
Mwezi gani?
Asante.
Mwezi karibuni, hapa karibuni nitawaambia.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Bwana.